Leo tuko hapa tunasherekea miaka 50 ya kanisa. Lakini si mnakumbuka aliyekuja kwanza alikuwa ni Paulo, huyu hapa Titus. Huyu alikutana na Mungu. Simama mzee Titus. Huyu alipokutana na Mungu, Mungu akamwamsha yeye. Jamani, amina. Mungu akamwamsha yeye. Huyu yeye akaenda Mtwara, akachunga kanisa Mtwara, ambalo na yeye kule Mtwara nafikiri aliachiwa na mzee Kiwia kama nakumbuka vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na babu yetu Kiwia yuko hapa. Mzee, Mungu akubariki, nafurahi kukuona. Halafu akaja hapa Dar es Salaam. Alipokuja hapa Dar es Salaam alikuja mwenyewe. Mwaka 73 alikuwa peke yake. Huyu amemuoa 74, si ndio eh? 74 mtoto wa Kinyiramba. Jamani, amina. Kutoka kwa Masangapole pale Dodoma. Jamani, amina. Mtoto wa Kinyiramba akaja jiji la Dar es Salaam. Wakawa wawili. Sasa wewe njoo, hebu njoo, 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 njoo. Titus njoo hapa kwanza. Njoo hapa. Wewe ndio ua letu la leo. Jamani, amina. Mwaka 74 eh? Njoo, njoo, njoo na mere wako. Wakina mama ukiwaita inabidi wasubie dakika moja, maana wakikaa mahali wanavua viatu. Sikuwa najua, siku hizi ndio nimejua. Jamani, amina. Si unaona eh? Sasa wakao wangapi jamani? Hii familia jamani, amina, imesimama kama familia. Mwaka 40, mwaka mmoja Titus peke yake. Mwaka wa pili familia. Mwaka 49 ya familia. Jamani, amina. Alafu hao walipokutana kokoliko akazaliwa Enoki. Enoki yuko wapi? Yuko Mtwara saizi kikazi. Jamani, amina. Bonge la afande. Mungu ametupa afande kupitia familia hii. Kokoliko akazaliwa Happy. Bonge la Happy. Happy yuko wapi? Haya, njoo hapa hebu nione yuko wapi. Kimbia basi. Hujafika tu Happy. Jamani, amina. Pengine anapika pilau au maandazi mahali fulani. Haya, kimbia basi wewe macho manne, hujafika tu. Kokoliko akazaliwa Rebeka. Rebeka yuko Marekani, si ndio eh? Haya, kimbia basi Rebeka. Amekuja Rebeka, kimbia. Hujafika tu. Hujafika tu. Kokoliko akazaliwa Shedrack. Shedrack yuko wapi? Bonge ya mchungaji wa TAG. Njoo basi bwana. Bonge ya mchungaji wa TAG. Alafu watoto wanaozaliwa vipindi vya uamsho wanakuwa mabonge ya watoto. Unajua uamsho una raha sana. Njoo upande ule wa baba na mama. Jamani, amina. Hapa hapa simameni hapa hapa upande wa kushoto kwangu. Kokoliko akazaliwa Dorcas. Dorcas yuko wapi? Matoto ya uamsho sio mchezo. Wewe ngoja aje Dorcas hapa. Ndio nitaonye kwambia raha ya uamsho. Huyo ndio Dorcas mwenyewe. Uamsho una raha nyie. Oh, mimi napenda uamsho. Maana hata matoto unayozaa wakati wa uamsho ni hatari. Jamani, amina. Anazaliwa Dorcas. Ndio huyo hapo Dorcas. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hawa uamsho wa baba ukachota mama. Jamani, amina. Hatimaye watoto kama mnavyowaona hapa, najua wanawake zao, wanaume zao, wana watoto wao. Sasa ningewaita hapa na wajukuu, maana ana wajukuu watano mzee Mkama. Unajua watoto wa uamsho na wenyewe wana mambo ya planning, planning, planning. Kwa hiyo basi watano, jamani, amina. Watano. Jamani, Bwana atukuze sana. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kwamba uamsho sio tu wa mtu mmoja, lakini ni wa familia pia. Na cha baraka zaidi ni hiki, watoto hawa wote bado wapo kanisani na wanamtumikia Mungu wa TAG.
Jamani, piga makofi kwa familia hii. Acheni uvivu jamani, mmekuja kwenye sherehe, piga makofi kwa familia hii. Nakushukuru sana Happy. Asante sana. Nakushukuru sana Rebecca. Asante sana. Shedrack, asante sana. Na Dorcas, Bwana kubariki mwanangu. Jamani, amina. Titus, nakushukuru sana. Asante sana. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Na sasa kanisa hili lina washirika karibu 1000. Hebu washirika wale 1000 na zaidi, simameni popote mlipo, wa TAG Ilala. Ina washirika zaidi ya 1000. Unaona uamsho huu ukaleta wale wote wale na wengine wamekaa hapo. Jamani, amina. Uamsho huu ukazaa makanisa karibu 50. Jamani, amina. Jamani, amina. Uamsho huu ukazaa makanisa karibu 50. Na sasa yale makanisa na yenyewe yamezaa makanisa. Kwa hiyo ukijumlisha na watoto mawajukuu makanisa karibu 250. Na ukisema kila kanisa liwe na washirika japo 100 tu, unazungumzia washirika 25,000 kama impact ya Ilala Mission Center. Makofi kwa Bwana. 25,000 jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na watumishi karibu 65,000, karibu 65 wamezaliwa kutoka mission hii. Jamani, Mungu anaweza kuamsha familia na kutoka kwenye familia zikaongezeka familia za maelfu na maelfu na maelfu na maelfu na maelfu duniani kote. Makofi mengi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Mmeuza sura vizuri sana. Barnabas alipofika pale akaona, hey, mambo haya mbona hii ngoma ni hii shughuli ni nzito hii. Siwezi peke yangu. Ngoja na mimi niende nikatafute jabali la mtu. Anaitwa nani jamani? Anaitwa Sauli. Jamani, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akaenda mpaka Tarsus. Na Tarsus ni mbali, akamkuta Sauli akamwambia, Bwana, mambo ya Antiokia sio mchezo. Peke yangu siwezi, njoo jamani. Amina. Akamleta Sauli, jina la Bwana libarikiwe. Akawepo pale, akazaliwa. Unaona, amezaliwa Barnabas, Barnabas na yeye anamzaa Sauli. Jamani, haleluya. Halafu Mungu akaona Yerusalemu tena wakakaa. Wakasema ile kazi tumemtuma Barnabas. Barnabas yeye tunamfahamu, ana utume na ana walimu, lakini namhitaji nabii. Wakampeleka Agabas. Jamani, amina. Mwaipopo gwe nabii ugwe leo. Bwana asifiwe. Watumishi wanazaliwa, Agabas akaletwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakasema aha, sasa pale tuna mtume Paulo, tuna mtume nani? Barnaba, na tuna na mwalimu na mtume Paulo, mwalimu na mtume Barnabas, na yuko nabii Agabas. Lakini akasema tunahitaji pia walimu. Jamani, amina. Wakamchukua Simeoni, Lukio na Maniani. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa nakwenda kumchukua Simeoni, Lukio na Maniani. Haya, Simeoni njoo na wewe njoo, Simeoni njoo basi na wewe. Na Lukio njoo, na Maniani njoo. Hesabu hapo mbili mbili, haraka haraka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mnaona hapo sasa. Halafu unaona bado mmoja. Nani wewe Madege wewe njoo, wewe Maniani njoo. Jamani, amina, bado mmoja. Wakaongezeka watumishi wanazaliwa. Tulianza na wale mashemasi waliotawanyika kutokana na mateso ya Wafilipo, wakachochea, akaja Barnabas. Kutoka Barnabas, njoo nani, njoo Mwashirindi, Barnabas wewe hapa. Njoo Mwashirindi, Barnabas. Sasa kama una mjukuu mwite Barnabas, sio nakuita Barnabas alafu una mtu unamwita. Njoo huku. Jamani, amina. Unaona? Kutoka huyu akamzaa nani? Huyu. Akazaa nani? Huyu. Akazaa nani? Huyu. Akazaa nani? Huyu. Akazaa nani? Huyu. Jamani, amina. Hawa wote wamezaliwa kutoka Antiokia within a very short period of time. Bwana asifiwe sana.
Na kanisa la TAG Ilala limezaa watumishi karibu 65 kwa miaka 50. Naomba ninyi wote mliozaliwa, watumishi wote mliozaliwa kutoka Ilala, njoo hapa chini. Njoo hapa chini. Na wake zenu, wachungaji wote na wainjilisti na mitume na manabii wote, kama mko hapa, njoo hapa chini. Hamjafika tu jamani. Hamjafika tu jamani. Haya, na mliopo huku juu, mzee Kameta, kwa heshima baba na kuomba tafadhali ushuke kule chini. Na mliopo huku juu, kama umezaliwa na wewe MC, hebu kwa heshima, mzee Masao, baba askofu Masao. Mzee huyu kazaa maaskofu wawili, Masao askofu wa jimbo, Kameta askofu wa jimbo, amezaliwa hapa. Nani mwingine askofu wa jimbo? Kwenye wale mashauri kuu yangu wakuu ametoka hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalieni wote hawa. Wewe nani? Wewe Magembe, wewe umetoka Iringa, amekupokea huyu hapa. Majumba sita, nenda pale na mke wako. Ndio. Wewe umetoka Iringa, amekupokea huyu. Ndio majumba sita pale kazaliwa. Huyu ndio amezaa majumba sita. Wewe Bukuku. Alikupokea huyu, nenda pale wewe. Wakale wikwinogona wa mafwele na wangi wakale wikwinogona. Jamani, amina. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hebu angalia. Na hawa ndio walioweza kuja. Hawa ndio walioweza kuja. Tuna wakurugenzi wakuu hapa. Hata Kasfeta, si mnasikia Kasfeta? Imezaliwa na Titus Kasfeta. Jamani, amina. Ilala TAG imezaa nani jamani? Imezaa Kasfeta Ilala TAG. Huyu amekuwa mkurugenzi wa CS miaka 23. Mzee Mkama amekuwa mkurugenzi wa CS miaka mingapi? 23. Sasa sikiliza. Hii nawe kwambia saizi. Mama Mkama amekuwa mkurugenzi wa WWK tangu mimi nikiwa makamu askofu wa jimbo la Mashariki. Miaka 30. Jamani, shangilieni basi, pigeni makofi. Miaka 30 huyu mama mkurugenzi wa WWK. Jamani, amina. Hapa tuna makatibu wa jimbo, tuna makamu askofu wa majimbo, tuna waangalizi wako hapa, makamu waangalizi wako hapa, maaskofu wako hapa, makatibu wa sehemu na majimbo, weka hazina masehemu na majimbo mpaka na Masawe, kumbe unatokaga hapa hapa. Na Nkone anatokaga hapa hapa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Sikujua hata rafiki yangu wewe nani, dokta pale Mbwilo, kumbe unatokaga hapa hapa. Engineer, na leo nimekujua ujanja wako wewe engineer Dondo, kumbe unatokaga hapa hapa. Jamani, makofi mengi sana. Mzee Magembe ametoka Iringa huko, amepokelewa hapa hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Mzee Bukuku amefukuzwa huko Mbeya. Hawataki vijana wadogo wadogo kama wewe, amekimbilia Dar es Salaam, amepokelewa hapa hapa. Jamani, amina. Haya, na mzee wa itifaki mzee Senyenge amepokelewa hapa hapa na mke wake. Jamani, makofi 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 kwa Yesu. Sasa unajua mimi hata Lucy na yeye umetoka hapa hapa. Huyu hapa mrembo wa TAG. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mama Manyonga, Kyala Kusajege. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza ukaona mtu mmoja uamsho huu wa Ilala. Jamani, haleluya. Mambo makubwa ambayo umefanya. Sasa mgeuke. Sasa ninyi mliopo hapa mbele, mnazaaga wachungaji au nyewe mlizaliwa alafu ninyi mkaweka nani? Family planning. Mnazaaga wachungaji, jamani, amina. Kama baba yenu alivyozaa. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua sisi wachungaji, niwaambie ukweli, tunazaa watoto wengi sana. Lakini watoto wanaotutambua kwa dhati huwa ni wachache sana. Mara nyingi mimi nimeshika lile andiko linasema tenda wema nenda, usingoje shukurani. Huyu ni baba yenu, mwe mnamwangalia waone kwanza. Anasema mheshimu baba na mama ili upate nini? Heri na siku zako ziwe nyingi.
Umezaliwa katika mwili, lakini pia umezaliwa katika nini? Una wazazi wa mwili na una wazazi wa nini? Sasa hivi mna vitambi hapo na masuti, hamumtambui hata mzee. Najua mnamtambua, ndio maana nawapigia makofi. Na ndio maana nimewaleta hapa. Jamani, amina. Hebu wapigeni makofi hawa ndugu zetu hawa. Na ninataka na ninyi kwenye sherehe ya miaka 50 muwe mmezaa zaidi ya 50. Jamani, amina. Mzee amezaa 65. Ninyi mzae zaidi ya 65. Hebu mnaweza kumkarudi. Mchungaji anazaa nani jamani? Mchungaji anazaa nani jamani? Na kondoo anazaa nani jamani? Na kanisa linazaa nini jamani? Kanisa linazaa nini jamani? Makanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na nawashukuru sana wale wazee ambao mlianza na mchungaji Mkama. Nawashukuru sana wale watumishi ambao mlianza na mchungaji Mkama. Wengine mlikuwa mjafika. Tumeonyeshwa hapa familia ya mzee Rabieli Ndosi. Hebu Ndosi na mke wako njoo hapa. Mko watu wengine walikuwa hawaoni, njoo muuze sura hapa katikati. Walianza na Mkama. Familia ya Mwanyonga. Mama Mwanyonga nimemuona hapa. Njoo mwakilishe mzee marehemu. Mama Mwanyonga yuko wapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Walianza na mzee Mkama hapa. Familia ya Lazaro Mayala. Lazaro Mayala, njoo katikati kabisa mzee. Njoo Lazaro Mayala. Mama amekuja hapa kaweka kofia moja kuliko malikia wa Uingereza. Pige. Mama Mayala leo umetoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu familia ya Samuel Isanzu. Samuel Isanzu. Yoyote aliyopo njoo hapa, familia ya Samuel Isanzu. Mtoto wa familia au yoyote njoo mwakilishe baba. Hata kama mko wanne njooni wote. Mama Manyonga ndio huyo. Mimi nawaambieni watoto wanaozaliwa kwenye uamsho ni hatari. Mzee Isanzu, jamani amina. Familia ya Rafael Rafeti Jombo, njoo hapa, Rafeti Jombo. Familia ya Rafeti Jombo. Anakuja huyo mama. Aya ya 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 ya. Aya ya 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 ya. Jamani, nilifikiri vigeregere, hawa ni mashujaa. Hawa ni mashujaa. Jamani, Bwana asifiwe. Maana hawa walikaa pale shuleni kwa muda wa miaka miwili, 73 na mwaka 74. Mwaka 75 wakapata ule uwanja ambao walinunua kwa mzee Rupia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mzee Rupia yule maarufu wa Dar es Salaam. Ndio pale Ilala ile ya zamani ile, pale Kariakoo. Wamekaa pale Ilala pale Kariakoo kwa muda wa miaka 35. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa lile ambalo lilikuwa na watu, naweza kuchukua watu 400. Na kutoka pale wakahama sasa. Ndipo miaka 13 iliyopita, mwaka 2010 wakanunua uwanja wa hapa Msimbazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Panaitwa Ilala Msimbazi, eh? Ilala Msimbazi. Na pale wamejenga jengo. Jengo lile linaweza likachukua watu 700. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakachukua watu 700. Na sasa hivi leo hapa tunazindua ujenzi wa jengo jipya la miaka 50 ijayo ambalo litachukua watu 3000 kwa wakati mmoja. Watu 3000 kwa wakati mmoja. Lakini hawa ndio waliompokea bachelor huyu kutoka Mtwara. Wakamtunza huyu bachelor kutoka Mtwara. Jamani, amina. Alafu bachelor kutoka Mtwara akasema, nimeona bonge la Mnyiramba pale Dodoma. Wakasema, baba tuko pamoja. Hawa wakasimamia harusi ya mchungaji. Jamani, amina. Hao unavyowaona hawa. Mchungaji akafunga harusi. Na wamesimama na wako bado wanaendelea na Yesu mpaka leo. Unajua kosa kubwa sana wachungaji tunafanya. Niko nimekusahau. Niko simama dokta, dokta simama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ulikunyuma huku.
Uliko nyuma isapo ile kusofu. Jamani, Bwana asifiwe. Dr. Nico, nenda pale mbele, nenda pale. Dr. Nico kutoka Marekani. Jamani, amina. Yuko hapa. Wote hawa wametoka darasani. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na mpaka leo wako hapa wanaendelea. Huyu ni mtumishi wa Mungu wa kimataifa, yuko Marekani. Wote hawa. Jamani, hebu unajua kosa moja kubwa sana ambalo wachungaji wengi wa TAG tunafanya na wachungaji wengi wa Kipentekoste wanafanya ni kuwasahau washirika kama hawa. Oh, nilikuja mimi hapa, nikaanza mwenyewe hapa. Oh, nikalima mwenyewe hapa, ni utunguru ukuongelapo muno muno mkati. Wakati kuna washirika walikupokea. Wakati kuna washirika uliwakuta. Jamani, amina. Mzee amekuwa mkweli kwenye kitabu. Anasema walinipokea hawa nilipokuja Ilala, na kwa pamoja tukachochea na moto ukawaka. Na leo kwenye sherehe amewaita hawa na wako hapa katika sherehe ya miaka 50. Wachungaji, tuwatambue washirika wanaoanza pamoja na sisi. Jamani, amina. Moja ya dhambi kubwa katika utumishi is taking all the glory. Kutaka utukufu wote ukuendekee wewe, hiyo ni dhambi mbaya sana. Watambue wanaobeba mzigo pamoja na wewe. Haleluya. Nashukuru sana mzee Mkama kwa kualika mpaka Marekani amekuja, mpaka Kilimanjaro amekuja. Mungu akubariki sana. Sasa nani? Mama Ntekigwa alikuwa huko. Mama Ntekigwa uko wapi mama? Amekuja hapa. Njoo isapo mbibi mbibi kwe, mbibi mbibi. He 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 he. Mama Ntekigwa yo, mama bwabwabwa. Mama mama. Mama huyo. Mama mama. Mama huyo. Mama mama. Mama huyo. Mama huyo. Siona anatembea kama mama eh? Na anakimbia kama mama eh? Sasa nataka mkutano huu wote tusimame. Hebu tuwapigie makofi mengi sana washirika hawa. Hatuna cha kuwalipa. Mungu awalipe. Mungu aponye afya zenu. Mungu arefushe maisha yenu. Mungu awape siku nyingine za ziada. Jamani, piga makofi mengi kwa washirika hawa. Kazi yenu sio bure. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba mkutano mkae na mnaweza mkarudi kukaa kwenye viti vyenu.